Haji Manara ni nani? Haji Manara ukiongea kwangu namuona kama katoto ambacho, yani kama katoto tu ambapo labda yani kamekosa kujua namna ya kuheshimu watu wakubwa, kuheshimu wadogo, yani mkato yani kama mtu ambaye kapo tu fulani. Hauwezi kuwa na brand ya kunishinda mimi.
Nakwambia hivi, nitarudisha meno ya Simba,
makucha ya Simba, yani Simba litakuwa jitu fulani hivi, yani litakuwa Simba litakuwa jitu fulani.
Simba.
Kwanza mimi ni nabii, alafu ni mchungaji wa taifa. Sasa piga mahesabu sasa, nimekuwa mama ya Simba.
Leo mchungaji Mashimo anaomba kuwa msemaji ama mhamasishaji wa timu ya Simba. Imekuwa ni moja kati ya habari ambazo baada ya kuzisikia nimelazimika kuja kuongea naye aweze kutupa uhalisia wa hili. Kwa nini Simba wakati juzi alikuwa anatabiri tu masuala ya Yanga? Tuungane pamoja. Mwanazibidon, tumekuja kwa Mashimo kuzungumza naye baada ya ushindi wa timu ya Yanga na tumemkuta amevaa kama ambavyo mnatazama pia. Mashimo amevaa vitu vya Yanga. By the way, Mashimo, ulikuwa zamani uko Simba, sasa hivi tunakuona umevaa vitu vya Yanga. Unaishauri nini timu ya Simba?
Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii ambaye sina timu. Naposimama kwa jambo la utumishi, mambo ya timu naweka pembeni, nasikiliza Roho wa Bwana nasema nini. Jambo la msingi la kuishauri timu ya Simba ni moja tu. Simba kwanza nimeshawasamehe. Nimekaa vikao mara mbili, hakuweza kunipa heshima na kutii choelekeza. Nilikaa pale makao makuu yao pale kumuona Babla. Babla akanikabidhi kwa Belinda. Kaongea na Belinda, baada kwa Belinda tena akanipa kwa meneja. Meneja wa timu ya Simba akaniita wapi? Akaniita kule Mbweni. Na nikawapa ishara na unabii wa mechi ambazo mtatu kama kinazo kule na wakashinda. Lakini hawakukumbuka kurudi. Mmepata vizuri? Mimi niwaambie sasa, timu ya Simba haina muhamasishaji.
Imekosa ama haina?
Haina. Haina mambo. Na kama yupo basi ajua wajibu wake. Simba haina muhamasishaji. Mimi niwape ofa. Niwape nini? Niwape ofa. Nataka msimu ujao timu ya Simba niko tayari kuwa msemaji wenu au kuwa mhamasishaji.
Ndio.
Unahitaji uwe unataka uwe msemaji ama mhamasishaji?
Yeah, mhamasishaji.
Unahisi utaweza kusimama pale na kuifanya Simba iwe Simba tulioizoea?
Nakwambia hivi, nitarudisha meno ya Simba, makucha ya Simba.
Yani Simba litakuwa jitu fulani hivi, yani litakuwa Simba litakuwa jitu fulani.
Simba.
Kwanza mimi ni nabii, alafu ni mchungaji wa taifa. Sasa piga mahesabu sasa, nimekuwa mama ya Simba.
Itakuwaje pale ambapo unaonyeshwa unabii timu ya Simba inaenda kufungwa na wewe ni mhamasishaji?
Sasa mambo haya unabii yake pembeni kwanza. Tuzungumzie hili. Tuzungumzie hili kwanza. Kwa sababu kuna rehema mbele za Mungu. Ziko rehema, Mungu ni Mungu wa rehema.
Unaweza ukaomba Simba ikaendelea na ushindi.
Ni kwamba cha msingi waonje, walipata raundi mbili tu waone. Walipata raundi mbili tu.
Watu wanaamini kwamba sasa hivi Haji Manara ana nguvu, ni wa moto sana Yanga. Utapambana naye kwa yale maneno ambayo amekuwa akiyazungumza kuhusiana na Simba?
Subutu. Haji Manara ana nini Haji Manara? Mimi ni brand zaidi yake yeye. Mimi ni brandi.
Ninajulikana mbinguni na malaika wote na duniani. Yeye ana brand gani? Ana power gani kwenye jamii? Hana power.
Haji Manara hana power.
Ana power gani? Asimame hapa Haji Manara hapa, asimame Mashimo hapa. Juzi mwenyewe nikimbia hapa. Juzi pale kwenye issue ya Kajala na nani na Paula pale. Alikuwa anatetemeka hivyo hivyo niona.
Nya mimi kabisa mimi
nimetulia tu mwanangu namna hii. Yaani Haji Manara ana wasiwasi yani
mara ngambia bana ndio ongea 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 tu. Alafu zile clip hiyo kipeo sio umeikata pale. Wakati nilikuwa na nani? Tukiwa na Haji Manara pale.
Watu hawajaiona.
Hawajaonyesha.
Oh, nataka uniambie kwamba Haji Manara aliwaambia waikate.
Aliongea na waandishi wa habari, amewapa mlungula wale. Amewapa, naamini amewapa fedha waandishi wa habari wakata clip yangu. Sababu nimesimama namna hii. Yeye amekuta amesimama hapa anaongea na mambo, anaongea habari za timu na nini na nini, ni sawa. Ni mhamasishaji mzuri, ila hana kiwango cha kunishinda mimi.
Wapi utampiga zaidi Haji Manara?
Pale hapo mpigaji Manara, Simba tu ajichanganye, mpe nafasi uone. Sababu unajua silaha wakazitangazwi.
Okay. Kwa hiyo unaogopa kwamba anaweza akazibeba zingine.
Hawezi kubeba, hata kama nikisema hawezi kubeba. Jambo la msingi ni kwamba nawapa ofa. Nawapa ofa watu wa Simba wakiwa tayari kunitumia kwenye uhamasishaji tu utanitosha. Waone tunavyoingia kibabe. Ndio mtajua kama mjui Haji Manara ni nani. Haji Manara ukiongea kwangu namuona kama katoto ambacho, yani kama katoto tu ambapo labda yani kamekosa kujua namna ya kuheshimu watu wakubwa, kuheshimu wadogo, yani mkato yani kama mtu ambaye kapo kapo tu fulani. Hauwezi kuwa na brand ya kunishinda mimi.
Mashimo, Haji Manara ana fan base kubwa sana.
Wapi?
Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na mtaani pia.
Mimi naenda ni zaidi. Mimi kwa
Kwa kwenye mtandao simu.
mimi ndio kwa tuongee wiki yote hii nani anazungumzwa, si mimi. Haji Manara hapa anazungumzwa. Kila mtu Mashimo, Mashimo, oh nabii, mchungaji, oh haleluya. Yeah.
Yeye anazungumza wapi pale?
Kajaribu leo tu jana hapo kucheza baada ya kushinda mbali hapa South Africa. Kajaribu kucheza cheza pale lakini wapi?
Ule ushindi umempa yeye.
Nani?
Wewe ndio umeutoa.
Yanga. Nani mwingine? Mimi si tabiri. Kacheza pale lakini hamna. Kibzaga zitambie mtandao tena Mashimo, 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 Mashimo. Nimepata vizuri. Unajua unaweza
Unaweza ni mtu mkubwa, umesoma sana, lakini una maendeleo. Unaweza unaongea yule bado, yani yule ni DJ. Yule bado DJ.
Bibi yenu Mwanampiga amefariki.
Pole pole baba, lini amefariki?
Sasa kwa maana hiyo amefariki leo asubuhi saa 11. Kwa maana hiyo sasa hivi ndio tunaipanga sasa hiyo safari ya kwenda Uchama kesho. Alafu walisema na wale wameadu wakina Haruni wanasema kwamba tuwasubiri kwanza waje huko, ndio sisi ndio tuende pamoja.
Basi baba, cha kufanya
Yeye atapata gari, si anafanya kazi kwenye nani serikalini.
basi baba, fanya hivi. Nitakachokifanya mimi labda tu nikutumia pesa zingine kidogo za matumizi.
Sawa
Kwa sababu nipate shida mwanao nipo.
sawa sawa.
Kwa hiyo baba, mimi nashukuru endelea kuniombea, kunitamkia mema. Kwa sababu sio kusema namwamini Mungu, natoa fungu la 10 kanisani, nafunga natoa sadaka, siwakumbuki wazazi wangu, hapana.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nataka kipindi hiki cha Yanga kufanya vizuri na mimi nifanye vizuri.
Vizuri.
Kwa sababu fikiria, juzi Yanga amenipa sadaka, nikakutumia yote hiyo.
Sawa sawa. Sawa.
Wanatoa, yani wanatoa, yani wanatoa. Kwa hiyo baba, ni jambo la neema sana hilo, na mimi nashukuru mambo anakwenda. Nikitabiri Yanga nafanikiwa kweli, sadaka wanatoa. Kwa hiyo baba, naomba hizo hela zifanye kazi ya kazi inayoonekana kama ushuhuda baadaye.
Sawa sawa.
Basi baba, haina shida, Mungu akubariki. Jamani.
Maana inaonekana tutakuja kujumulika tu wote hapo nyumbani, mama yako na mimi na Sofia huko
Sawa basi,
na mwana manyangu hapo.
baba haina shida, nitumia milioni 2 masomo mrefu. Wala haina shida baba, na amani kabisa, tufanye kazi vizuri.
Sawa sawa.
Sasa zamani nilishindwa kufanya hivyo sababu au kidogo sikuwa mambo kidogo, lakini sasa hivi baba anaeleweka baba.
Sawa sawa.
Asante babangu, barikiwe sana.
Haya.
Haya.
Bwana, umepiga story na mama, umepiga story na baba.
Ili kubalance story. Kwa hiyo lazima ongee na mama, alafu ongee na baba. Mimi kama mtoto lazima ni balance story. Mama alikuwa anapiga simu, mbona ujenzi uendelee mwanangu? Shida nini? Mela mama huyo.
Kipindi hicho ambacho ulikuwa upande wa pili.
Umeelewa vizuri? No, hii nchi tu, hii nyumba nimeanza juzi kujenga.
Ukiwa umeingia Yanga kidogo kuzungumza nao.
Sasa kutokea Yanga, toa nimeanza Yanga sasa ndio hela za nini? Hela za Yanga ndo zinajenga nyumbani. Hiyo ndio sada ipande nafanya ujenzi nyumbani huko. Hela za Yanga hizo.
Moja ya vitu ambavyo watu wengi wanaweza kajiuliza ni Mashimo anatoa wapi nguvu za kuzungumza kila siku stendi na sehemu zingine? Unawajibuje watu wanaokuuliza swali kama hilo?
Kwanza nina tamko, Mungu ameniita, nina wito kumtumikia Mungu. Namba mbili, nimetamkiwa tamko na mtumishi wa Mungu nabii mkuu Mheshimiwa Daktari John David. Na tamko la nabii mkuu ndilo linalolifanya Yanga ifanye vizuri. Kumbuka watu wa Yanga, mtu mmoja anaitwa Akili 5000 alichukua jezi ya Yanga akaipeleka madhabahu ya nini? Ya ngurumo ya upako. Akamwambia baba, tuna mambo, tuna hali ngumu kama wana Yanga. Akaikamata ile jezi na akasema kuanzia leo mtafanya vyema. Kwa kinachofanya kazi sana ni tamko la nabii mkuu.
Okay.
Kwa hiyo mmepata vizuri. Hata na sisi wengine tunatumia zile nini, zile mbao za nabii mkuu kusonga mbele.
Mwanazimi, nadhani umemsikia vizuri mwanzo mwisho mchungaji Mashimo akiwa anazungumza mambo mengi kuhusiana na timu ya Yanga, ushindi wa Yanga, lakini pia kuelekea fainali ambapo ametabiri kabisa watafunga na watashinda. Kwa kifupi watachukua kombe, lakini swala la sadaka liko pale pale.
Sadaka iko pale pale, na msifanye mchezo. Na msifanye mchezo. Yaani tena mkiwezekana mapema tu. Sadaka mje sampande mbegu kwa imani yenu kwamba mchungaji Mashimo, hii ndio sadaka yetu tunaileta sasa rasmi kwa ajili ya kwenda kuwamaliza na kuwachinja Waarabu.
Sawa sawa. Mashimo, wakati unazungumza mambo ya sadaka, ukazungumza mambo ya ujenzi, umezungumza mambo mengi, lakini kuna kitu ambacho ulimwambia mamako mzazi, ukasema kuna watu kumjini wananiona mimi ni punguani, mimi ni mwehu, mimi ni taperi na vitu vingine. Unapodai sadaka kwa watu, haya maneno hayajirudii?
Hawezi kujirudia maneno kama hayo. Wanaosema maneno hayo ni watu wa Simba. Sababu watu wa Simba hawana moyo wa kutoa. Umeelewa? Hata kama tukiangalia watu wa Simba hawana maneno ya kutoa. Simba kama watajwa watu wawili tu, kwa watatu.
Okay.
Hao nao wamerudi nyuma. Mtu wa kwanza wa Simba kutoa sadaka alikuwa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Arusha, Mheshimiwa nani Dagalo. Wa pili kuna mtumishi mmoja wa okay, ni mfanyabiashara fulani. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wamerudi nyuma watu wengi sana. Sasa basi nataka niwape nafasi Simba kwa mzunguko unaoanza. Nawapa ofa tu. Umeelewa? Nataka niwe msemaji wa Simba, niwasaidie tu. Simba nikisimama kuwa msemaji
au nikasimama kwa muhamasishaji mkuu wa timu ya Simba, yani
tutashinda mapema kabla kuingia uwanjani. Umeshajua hiyo? Unamchapa mtu kabla hajaingia ulingoni. Kwa sasa nyinyi wenye nawapa nafasi, mnataka kunitumia kama msemaji wenu au kama mhamasishaji wa timu ya Simba, kazi kwenu. Na wasamee makosa yenu yote zamani, kwanza mimi ndugu yenu, Mungu awabariki kabisa. Lakini pia nitoe wito tukaipokea timu ya Yanga. Yanga inapotoka South Africa, twende tukaipokee wana Simba wote. Na magari ya Simba yatumike kubeba mashabiki wa Simba na wa Yanga kwenda kuwapokea. Mkifanya hivyo mtaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana.
Mtazamaji wa HB TV, hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza mchungaji na nabii wa taifa Mashimo. Kuna mambo mengi najua ambayo yanaendelea mitandaoni, sisi tutalazimika pia kuwa tunayasogeza na kuwafuata wale watu ambao mnawahitaji tuweze kuzungumza nao. Tuambie ni nani ambaye unatamani tukazungumze naye, lakini pia ni kitu gani ambacho unatamani tuende tukamuulize kwa ajili yako hapo chini. Lakini pia mchungaji Mashimo, nadhani kwa wale ambao wanapata ugumu wa kuweza kumpata, anapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote kwa majina hayo. Lakini pia Kuna namba ya simu sehemu ya description, mnaweza mkampata kupitia namba hiyo ya simu. Kwa wale ambao wanatamani sana kuzungumza naye, wanatamani pia kumsupport kwa lolote lile, mnaweza mkatumia namba hiyo hapo kuweza kuwasiliana naye. Endeleeni kuwa sehemu ya HBTV na asanteni pia kwa kuwa wafuatiliaji wetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.